Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza hapa hapa duniani. Kuna usemi ambao wa Afrika mara nyingi huwa wanasema kwamba siku ya kufanyani miti yote huteleza. Of course kuna miti imeteleza kwa sasa. Siku ya kufa Shilole miti yote imeteleza. Amejikuta katika wakati mgumu sana kwa sababu hakuna star yoyote ambaye amejitokeza mbele na kuwa upande wake kwa 100%, mbali na kina Diva the Boss ambao tayari walishakuwa na beef na Ali Salehe Kiba, labda na Gigy Money ambaye of course anaongeaga fact tu all the time. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba ile kitendo cha kumwattack Alikiba huku Alikiba akiwa kimya kimemzulia matatizo makubwa sana. Shilole amejikuta katika changamoto kubwa sana kwa sababu asilimia kubwa ya watu walio jirani naye ndiyo ambao wanaenda mbele na kusema uwazi juu ya tabia zake ambazo yeye pia alikuwa akizifanya. Kwa mfano, kuna mwanadada Mange Kimambi ambaye huwa anamsupport Shishi lakini alikuwa kinyume naye kabisa. Sasa kikubwa zaidi ni usiku wa kuamkia leo, Snura naye bwana akaona jambo lisimpite hivi hivi. Sasa yeye ndo kashusha waraka mzito sana kwenda kwa Shilole ambao ni kama hadithi, lakini wataalamu wa mambo wanasema moja kwa moja hili ni jambo ambalo yeye Snura alikuwa analipeleka kwa Shishi Baby. I mean mwanadada Snura alikuwa anapeleka kwa Shishi Baby. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Snura tunamjua ni Mama Majanga huyu. Ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri sana ya Majanga, na ni mwimbaji wa singeli vile vile, lakini ni actor kama ilivyokuwa kwa Shilole kwamba naye ni wote ambao wametoka katika tasnia ya uigizaji na kuja huku kwenye tasnia ya uimbaji. Ukisoma ama ukisikiliza kwa umakini sana hiki ambacho amekiandika Snura hapa, Snu Sexy, ndo utajua kwamba ni kwa namna gani wao wamekuwa wavamizi wa Bongo Flava. Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha kile ambacho huyu bwana, I mean mwanadada Snura Mushi, Snura Majanga alichokiandika hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Naomba ninukuu kile ambacho amekisema Snura pasipo kuongeza neno lolote, na nukuu: kuna bibi anaitwa Bibi Ngwena aka Kimya Kimya. Huyu bibi akishalewa na kuvuta miunga anachanganya na mibangi yake, basi atakayekuwa mbele yake kaisha. Atachambwa na kudhalilishwa hata kama hana kosa. Hii ilikuwa tabia yake, kuwadhalilisha wenzie bila sababu kwa kujiona yeye ndiyo yeye, waliobaki wote mangedere. Ila watu wanakaaga kimya tu, wanamuona hamnazo. Sasa siku moja wakati anakuja mzee Shibe akasema, ngoja leo nimtekenye yeye kidogo tuone atafanyaje. We, alivyotekenywa tu, badala ya kucheka akaanza kulia. Majirani wakajaa, wambea wakaanza kumuuliza kafanyaje, kila mtu kwa sasa akaanza kumhoji. Ila watu wengi walimpuuza kwa sababu wanamjua mtu wa sifa, halafu hana dogo, kama bomoa bomoa vibanda. Basi yule Bingwena akawa anajieleza kuwa yeye ni mzawa, anajulikana na anatambulikana na watu wengi sana wanaomjua kuliko mzee Shibe. Kwa nini amtekenye mbele za watu? Kasahau kuwa mzee Shibe kamkuta, na kamkuta kwenye kile kijiji, yeye ni muhamuyaji tu. Kuna mtu akamwambia, kama wewe mzawa na unajulikana sana, mbona unafanya vitu vya ovyo ovyo? Kila siku unautumia vibaya huo uzawa, mara unavamia nyumba za watu bila kuitwa, mara unachamba watu, unawadhalilisha, unakuwa kama mgeni anayetaka kujulikana. Yaani huendani na huo uzawa wala kujulikana kwako. Bibi Ngwena aliendelea kulalamika kuwa kadhalilishwa, kasahau kabisa kama yeye ndiyo tabia yake pendwa. Watu wakamshukuru sana mzee Shibe Kwa alichokifanya huenda kitamfanya Bingwena kupunguza mihemko ili aendane na huo uzawa na kujulikana kwake, au akahisi kidogo maumivu ya watu waliowadhalilisha. Hashtag muosha uoshwa. Na hii ndiyo hadithi ya Bingwena aka Kimya Kimya. Huu ni ujumbe wa Snura kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao watu wamehusisha moja kwa moja na Shilole. Kwa nini watu wamehusisha ujumbe huu moja kwa moja na Shilole? Wamehusisha ujumbe huu moja kwa moja na Shilole kwa sababu kuna kipindi Shilole aliwahi mzalilisha Snura mbele ya mheshimiwa mkubwa kabisa wa nchi. Aliwahi kuzungumza maneno mengi sana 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 sana. Alizungumza kwa nafasi kubwa sana, huku akisema wengine wengi huwa hawajiwezi kabisa. Sasa kupitia ukurasa wa Snura, miongoni mwa watu ambao wamecomment ni watu wengi sana, lakini mmoja wapo ni Sudi Brown ambaye alisema oho, Snura kanunua ugomvi. Snura hakukaa kimya, akamjibu, kwani kuna ugomvi wapi jamani? Mbona hamjaniita? Au mnazungumzia ugomvi wa Bingwena na Mzee Shibe wa kwenye hadithi? Alionyesha edhifu hajui kinachoendelea. Lakini wengine wanasema tuliomjua Bingwena na Mzee Shiba piga kelele. Lakini kuna Mudi yeye alisema wewe ya Shilole na Kiba yanakuhusu nini? Lakini huyu pia, hapa ndipo ambapo Snura naye akapata watetezi ambao wengi walisema mbona kipindi Shishi akimtukana Snura hamkusema? Comments zimekuwa nyingi sana na reply katika swali la namna hiyo. Mwingine anasema mwenye akili tumekuelewa dada, chukua 5 popote ulipo. Ndio maana mimi nikiishiwa bando kichwa kinaanza kuniuma kwa sababu spendi kupitwa na yanayoendelea huku. Mwingine akasema Mungu anajibu hapa hapa mdogo wangu. Wakongwe tumeielewa hadithi yako vizuri kabisa. Mwingine anasema Shishi njoo huku kuna mtu anakutaka. Haki hii hadithi tamu sana. Halafu nimeigundua hii ni hadithi ya ukweli kabisa. Inamhusu mtu fulani kwa sasa anajiita King. Na kama hujaelewa pia basi acha hii hadithi ikupite. Snura Mushi, asante kwa ujumbe. Mwingine amesema kama sio langu ni la Shishi Food. Umemkomesha huyu ni mtu mwingine kabisa. Mwingine anasema yani wewe usipewe mitano, take 10 again mom. Mwingine anasema Shilole ni I say. Haya bwana. Mwingine anasema I say. Anyway, zinazofuata huku ni changamoto ndugu mpenzi mtazamaji, kidogo lugha si rafiki sana. Lugha si rafiki kabisa, japo wengi wanapongeza na wengi wanahusisha moja kwa moja kwamba hili ni dongo kwenda kwa Shilole. Sasa miongoni mwa jambo ambalo wengi wakawa wanajiuliza ni kwamba kwa nini huu ujumbe umepostiwa na wambea wengi sana? Kwa sababu Sudi Brown pia ni miongoni mwa watu ambao wamescreenshot ujumbe wote kabisa na akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako pia kumekuwa na comments nyingi sana, karibia comments 980 zote zinajibu ujumbe huo huo, ambako wengine wanasema kanampondaga sana Kiba, ila mwana alikuwaga kimya haongei, lakini kaongea mara moja tu, Bingwena anatafuta pa kuhemea. Of course ni wengi sana ambao wameona ni kwa namna gani Shishi alibugi kumkorofisha Kiba na alichokipata ndio hicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Changamoto imekuwa kubwa sana kwa kile kinachoendelea kwa Shishi, lakini vipi yeye Shishi anasemaje? Shilole mara baada ya ujumbe wa Snura anasemaje? Yeye alichokifanya tu bwana Shishi, yeye akaweka picha yake akiwa ametega, kama kawaida unavyomjuaga Shishi hana dogo, lakini akasema Queen Shilole anasema Shishi mambo low, mambo ni moto, sisikilizi wanaosema wengine, ila twende tukaangalie kazi yangu niliyoiachia. Sasa wambea bado akashusha ujumbe mwingi sana, akasema Snura kakuchamba baby, kafanyaje media.
Anasema kafanyaje media tour tena au unasemaje? Shilole akasema kaka, kumbe kuna mtu kanichamba sijui, ngoja nimtafute. Lakini pia watu walitarajia posti itakayofuata ya Shilole basi ataachia ujumbe mzito kwenda kumjibu Snura, lakini mwisho wa siku akaweka posti ya kijana mmoja handsome kanyonga tai kashikilia misosi mkononi na akisema huku kwetu sisi ni kula kujigaragaza tu, pilau day karibuni Dodoma. Akiendelea kupromo tawi lake lililoko Dodoma. So ugomvi umezidi kuwa mkubwa sana, Shilole kajizolea changamoto. Lakini vipi unahisi Snura yuko sahihi kwa yale umwambia Shishi? Acha ujumbe wako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kushare video zetu za Hatua TV. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.